Je, uhusiano mbaya kati ya mwajiri na mwajiriwa unaweza kuathiri vipi ajira ya mtu? Bana, nimekutana na changamoto nyingi sana za rafiki zangu wakilalamika kuwa na uhusiano mbaya na waajiri wao. Je, kwa namna gani hii inaweza kuathiri kazi na utendaji wa mfanyakazi? Bwana, moja ya sababu zinazowafanya wafanyakazi wengi wakose ari ya kazi ni mahusiano mabaya na watu kazini. Yaani kimsingi, tafiti nyingi zinabainisha kuwa mbali na kutokuridhishwa na maslahi ya kazi zao, wafanyakazi wengi hufikia hatua ya kuacha kazi kwa sababu ya kutoelewana na mabosi zao. So kama ilivyo mitaani, wapo watu kazini huwezi kuwaridhisha, ikiwemo baadhi ya mabosi. Unaweza ukafanya jitihada za kuwatendea yale mema mengi zaidi, lakini bado wakakuchukulia kama adui vile. Sasa pamoja na hayo, ni vizuri kuelewa kuwa si mara zote watu hujenga chuki na wewe kwa sababu tu hawakupendi. Wakati mwingine tabia ulizonazo wewe mwenyewe zinaweza kuchochea hisia za wivu, uadui na hata mashindano yanaweza kuathiri mahusiano yako na watu. Mara nyingi waajiri huonyesha ubinafsi kwa kushindwa kuzingatia nini waajiriwa wanapenda, wanahitaji au wanajisikia kutokana na maneno na matendo yao, huishia kuigawa timu au kampuni. Na kwa upande mwingine, waajiriwa wamekuwa wakaidi kufuata sheria na taratibu za mahali pa kazi. Tuelewane hapo. Na wakati mwingine uhusiano huharibiwa na ubinafsi na pia kukosa mbinu za kiongozi kwenye maeneo ya kazi. Waajiri wengi hufikiria zaidi katika kuongeza tija au faida bila kumfikiria mtu anayehusika moja kwa moja katika kuyafanikisha haya, yaani yule anayegonga kazi kwelikweli. Uhusiano mbaya katika maeneo ya kazi una athari nyingi sana ambazo mara nyingi huwa matokeo ya mambo kadhaa. Miongoni mwao ni kukosa motisha ya kazi na kupelekea kiwango kibovu kabisa cha ufanyaji wa kazi. Hali inaweza kupelekea kuzorota kwa uzalishaji mali wa kampuni au kupelekea mtumishi kufukuzwa kazi au kuacha kazi. Uhusiano uliojengwa kwenye misingi ya vitisho, uoga, uonevu na ubinafsi hufanya mazingira ya kazi yasiwe rafiki kabisa, yani mazingira mabovu na ya hovyo, na hivyo kusababisha msongo wa mawazo, yani stress, utoro na kuacha kazi. Sasa ni jukumu la mwajiri na mwajiriwa kuhakikisha wanakuwa na uhusiano mzuri mahali pa kazi ili kuongeza ufanisi na tija. Kama umeelewa, chukua hiyo.